Video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni ikimwonyesha mwanamke aliyejulikana kwa jina la Neema Mushi akimpiga vibao mama mmoja katika soko la Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Tukio hilo lilizua mjadala mkubwa mitandaoni, huku wengi wakimlaumu Neema Mushi kwa kitendo hicho kilichoonekana cha ukatili. Wengi walitoa maoni yao bila kujua chanzo cha tukio, jambo lililosababisha mitazamo tofauti na mjadala mkali kuhusu heshima na utu katika jamii. Ayo TV imemtafuta Neema Mushi Kariakoo na kumpata mtaa wa Narung'ombe na Kongo, ambapo ameongea na kuelezea upande wake ilikuwaje mpaka kufikia kumpiga vibao mama yule.
Mimi naitwa Neema Mushi, najishughulisha na biashara ya kuuza viatu maarufu kama machinga.
Kwenye ile video ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii, ni wewe ambaye unaonekana pale ukiwa unampiga yule dada vibao, ukiwa unabishana naye?
Ndiyo, ni mimi.
Kwa mtu ambaye ndo anakutazama, unaweza kutusimulia ilikuwaje na ilianzia wapi?
Ndiyo, ilikuwa majira ya asubuhi, tukiwa katika mishemishe zetu za biashara. Yule mama alifika asubuhi, akawa anapanga panga viatu kama mtu anayetaka kununua. Lakini mwisho wa siku alificha viatu akataka kuondoka navyo, ndio hicho kilipelekea mimi kuanza kumpiga.
Neema amesema mama yule aliyepigwa alikuwa ni mwizi na ambaye tayari alikuwa ameficha viatu ndani ya hijabu yake. Na Neema anadai aliyerekodi video hiyo aliondoa sauti, hivyo watu hawakusikia kilichokuwa kikiendelea. Wewe uligunduaje ameficha viatu?
Alionekana, ndio.
Na labda nani alikwambia au nani alimuona?
Majirani zangu.
Na ilikuwaje mpaka mkafikia sasa kwenye scenario ya wewe kuanza kumgombeza na mpaka kupigana naye?
Baada ya kugundua kwamba amechukua viatu na kumwambia arudishe, alianza kunikasirikia, akaanza kunifokea, ndio ilichopelekea mimi kupata hasira. Kiukweli mimi sio katili, mimi ni mtu mzuri tu na naishi na jamii vizuri, lakini ile video aliyeichukua alichukua katikati ya kuanza mwanzo na pia aliikatisha kufika mwisho. Kingine kikubwa zaidi aliitoa sauti. Laiti angeiposti na sauti yote yale yasingetokea.
Labda unasema alitoa sauti kwenye video, labda uhalisia sauti wewe ulikuwa ukimwambia nini yule dada, kwa mtu ambaye hajasikia sauti?
Tulikuwa tunabishana, tunaulizana kuhusu wizi, kwa nini unaiba, kwa nini unatoka nyumbani asubuhi kuja kuiba, watu tunatafuta kwa jasho wewe unaiba hivyo.
Watu wanaweza wakasema waishazoea Kariakoo akitokea mwizi watu huwa wanamshambulia au watu wanabishana naye, wanakuta watu wengi wanafanya biashara wana tabia ya kusapotiana, mnasema. Pale ulionekana huko wewe mwenyewe.
Kiukweli kwa yule mama mimi niliwakataza kwa namna moja au nyingine kuingilia, kwa sababu ukimwangalia ni mama wa makamo sawa na mama yangu. Kwa hiyo niliwaambia mwacheni, mimi nitamwadhibu mwenyewe. Lakini laiti ningewaruhusu wakaingilia, yule mama lazima angeumia.
Kwa nini hamkumpeleka kituo cha polisi? Kaamua kujichukulia sheria mkononi.
Zile zilikuwa ni hasira tu.
Na kuna baadhi ya watu walikuwa wakimtagi Waziri Gwajima wakuonesha kwamba kutokufurahishwa na labda kutokana na wewe unavyosema kwamba hawakusikia nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye video. Labda waziri aliweza kukutafuta au mtu yeyote wa wizara?
Hamna aliyenitafuta, ila baada ya yeye kuacha namba pale kwamba tutafutwe, nilichukua namba zake na nilimtumia ujumbe WhatsApp na ujumbe kwenye message za kawaida, ila sikujibiwa.
Ishai kutokea tena mtu akaja kwenye sehemu yako ambayo unauzia viatu labda akataka kukuibia au kalifanikiwa kabisa?
Hata yule mama alishakuja tena, hii ni mara ya pili. Kwa hiyo ile ni tabia yake.
Na alikuwa amechukua labda viatu vya shingapi au pea ngapi?
Pea 4.
Ni mama ambaye anafanya shughuli katika maeneo haya au yeye mnavyomjua anajishughulisha na nini?
Kiukweli maeneo haya hamna anayemfahamu. Ndio.
Kutokana na ile video kusambaa, labda ni matatizo gani ambayo umekumbana nayo kwa watu wako wa karibu au watu wengine kukuandikia message baada ya kukuona?
Kiukweli imeshtusha wengi na wengi walitamani kujua nini kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu mfano Kusaga TV alipandisha ile posti na maelezo ambayo ni tofauti kabisa na kilichokuwa kinafanyika. Kwa hiyo wengi walishtuka, walinipigia simu na kuniuliza nini kinachoendelea.
Umejaribu kutoa ufafanuzi kwa watu wakakuelewa?
Ndio.
Miongoni mwa waliokuwepo eneo la tukio ni Mama Ima, Mfanyabiashara mmoja wapo wa Kariakoo ambaye alishuhudia kila kitu, akizungumza nasi amesema kweli mama aliyepigwa alionekana akijaribu kutoroka baada ya kuficha jozi ya viatu kwenye hijabu.
Mimi naitwa Mama Ima, ni mfanya biashara wa viatu katika mtaa wa Narung'ombe.
Unaweza ukatuelezea kuhusiana na tukio ambalo lilitokea Alhamisi ya wiki iliyopita la mfanyabiashara kuonekana akiwa anabishana na mtu mwingine ambaye ni Neema? Unaweza ukatuelezea ilikuwaje?
Ilikuwa majira ya saa 12 asubuhi, tushafungua biashara. Akatokea mama mmoja, alikuja kama mteja akiwa na mfuko wake mkononi, amejifunga mtandio. Wakati tunafanya biashara, wakaja vijana wawili, wakachagua viatu, wakapangiwa, wakalipia. Yule mama akawa amesimama pale, anachagua kiatu, akiona dada amegeuka huko, anampangia mtu mwingine kazi, anachukua pesa anaficha kwenye kwapa, anaendelea kujifunika tena. Huyu kaja mteja, ametoa yule akahudumia wateja kama wanne, wote wakaondoka. Yule mama kaa bado amebaki. Kumbe anaangalia yule dada akigeuka huku, anachukua tena pesa nyingine anaficha. Huku ajifanya endelea kuchagua. Viatu ambavyo alikuwa anachagua ni hivi hapa, ambavyo tunauza kwa bei ya jumla 7,500. Akachagua pisi 10. Dada akamwambia lipia. Kwani shilingi ngapi? 75,000. Mimi naomba unipunguzie, nifanyie kwa 6,500. Dada akamwambia hivyo viatu havipungui bei, bei yake ni 7,500. Mama akasema kama hivyo hamnipunguzii bei, basi mimi naondoka, nimeshindwa hiyo bei. Yule dada akavirudisha vile viatu mezani. Akamwambia sawa, umeshindwa kulipia hivi na hivyo. Na vipi? Yaani mama akawa tena pale ameshabadilika, na vipi? Akaambia hivyo ulivyoficha kwa pale. Mama hataki kuvitoa vile viatu. Kwa dada kwa hasira inabidi akampiga kofi moja pale kama kumtia wenge ili atoe vile viatu. Mama akang'ania tena kuvitoa vile viatu akashindwa. Yule dada akavitoa kwa nguvu, vile viatu vikaanguka chini, zikawa pisi hizo mbili. Ndio chanzo cha kupiga yule mama, alikuwa hataki kutoa vile viatu. Na mimi kama unaona ile video ya kwanza unaniona nilienda hapa nikashika ule mfuko, lengo nichukue tumimine, kuna viatu vingine aliweka mle. Kumbuka ni zile ambazo alizificha, ule vingine alikuja navyo. Mimi nikamwambia sasa basi alipie hizo ambazo alishazificha. Mama akasema sina hata shilingi 10 hapa, siwezi kulipia. Kwa yule mama alikuja kwa lengo la kuiba. Hapa Kariakoo kaka, hizo tabia zipo nyingi sana. Mtu anaona hivyo unavyokuwa na wateja 10, 15, anajua wewe unachanganyikiwa. Kumbe sisi tuna uzoefu, hata kama wewe unalenga kuniibia mimi, yuko jirani yangu atakuona tu. Wewe ukachukua kiatu hapo unaficha mtu asikuone, hata pembeni atakuona. Wewe dada alimuona mwenyewe. Mimi nikamwambia usimwadhibu, muache sababu mama ni wa makamo. Tukaenda dada moja anaitwa Aisha, tukasema Maji, viatu vyako si usharudishiwa, basi muache tu aende. Lakini ile asubuhi tungesema tumuitie mwizi, yule mama asingekatisha hata hatua 5. Angepotea mazingira ya sasa, tukamwona ni mwanamke. Alafu yani kitu kimoja labda nitoe kama onyo pia. Wezi wengi sasa hivi wanakuwa ni wanawake. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Kwa nini unatoka huko nyumbani unakuja kumuibia mwanamke mwenzio? Sisi kama wamama tunaamka saa 11 tunaacha vitanda vyetu tunakuja Kariakoo, imagine. Alafu mwanamke mwingine anatoka tu huko anakuja kwa lengo la kuja kuniibia tu mimi hapa. Kwa nini wamama wasitafute shughuli za kufanya? Mama katoa fursa nyingi za mikopo kwa kina mama. Bora uone, yani mimi naona bora mama aombe. Mimi jamani naomba mniwezeshe wanawake wenzangu nifanyeje kuliko mwanamke kuja kuiba Kariakoo ni kujizalilisha. Yaani tena anatuzalilisha sana wanawake. Sasa hivi wanakuja kwa njia ya kujifunika mabaibui, kumbe ndio wezi namba 1. Tutashindwa kuwaamini wanawake kwa kweli. Yaani tunaomba mtusaidie hili.
Na yule mama ni mara yake ya kwanza mnakutana naye kwenye matukio kama haya?
Yule mama kwa mtaa huu, hii ni mara ya pili. Ile sura ile ni mara ya pili. Kwa sasa hivi hata akienda kuchagua kiatu meza yoyote watu wako naye makini. Sio mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili ameonekana kwenye huu mtaa. Na anakuja kwa nia ya kujifunika, yani anakuja kwa njia ya kujifunika vile vile. Msimuone sura, lakini hii ni mara ya pili. Mpaka pale kwenye video anaonekana vile, zinaonekana nywele zile. Tushamtoa ule mtandao wake ambao alijificha. Sasa watu wana comment tu hawajui chanzo ni nini, lakini yule mama alikuja kama mteja lakini kumbe ni mwizi. Na haya matukio hapa Kariakoo ni mengi. Tunaomba mtusaidie hata watu wa media ama matukio yakomeshwe. Sisi wanawake jamani tunajishughulisha. Mfano huyu dada ambaye amekuja kumuibia, huyu dada ni single mother. Anasomesha mtoto wake mwenyewe, analipa kodi mwenyewe kwa biashara yake ya viatu. Kwa nini mwanamke aje kumuibia? Hiyo kitu inaumiza sana kwa kweli.
Jeshi la polisi nao wametoa taarifa kutokana na video hiyo. Wameandika, Jeshi la polisi kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Tangu picha mjongeo ya tukio ikionyesha mwanamke mmoja akimpiga mwenzake ilipoanza kusambaa, ufuatiliaji umefanyika na aliyefanya kitendo hicho amefahamika majina yake, eneo analofanyia kazi na namba zake za simu. Hatua stahiki zitachukuliwa kulingana na kinachoonekana kufanyika kupitia picha mjongeo hiyo, sambamba na ushahidi unaoendelea kukusanywa kutoka kwa watu mbalimbali walioshuhudia, akiwepo aliyefanyiwa kitendo hicho pale atakapopatikana au atakapojitokeza. Kwa anayemfahamu mwanamke huyo anayeonekana akipigwa, amjulishe, afike dawati la jinsia polisi Msimbazi ili hatua ziendelee kuchukuliwa dhidi ya kitendo alichofanyiwa. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kujiepusha na tabia za kujichukulia sheria mkononi. Na Ayo TV pia tunaendelea kufanya juhudi za kumtafuta mama ambaye anaonekana akipigwa vibao katika video hiyo.